Inafanya mazoezi wapi?
Kwenu pale.
Wao wenye stori zao za ukweli Kaunda kuna nini? Kuna fugua vyura. Aya, kama kweli yuko serious. Maana sije kuwa naye anatupigisha sound. Sisi tutatembeza, sije kuwa tutatembeza bakora sasa kwa Yanga.
Sijaikaa sound sound.
Si mimi sijakupa kisa kimoja. Mimi niliwahi kukosa mke kwa sababu ya haya mambo ya Yanga Yanga. Cha kwanza kabisa Iriza. Wewe mchezaji kama Elie Mpanzu sio kupanda basi la Kichina. Kuhakikishie hii mechi tunaimaliza Zanzibar.
Inaishia Zanzibar.
Kabisa kabisa.
Nimekuja kumtembelea Mwarabu mwenyewe anapenda kujiita Mwarabu Simba. Kwenye vingi ambavyo huwa anavitabiri mara nyingi huwa vinatokea. Nataka nijue kwamba walima zabibu wa South Africa Mwarabu amewaonaje? Bwana Mwarabu kwema?
Kwa mambo vipi kaka?
Fresh, wazima nyumbani?
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Bwana mnapasua hivi mnaondoka hivi.
Hivyo hivyo mdogo mdogo mwendo wa kinyonga.
Nusu hiyo.
Ile pale.
Hawa hapo wauza zabibu kutoka Cape Town South Africa wamekuja mbele yenu hao.
Hawa wamedandia mtungi wa vibwengo.
Wamedandia?
Wamedandia mtungi wa vibwengo. Watatupa mechi nzuri, ngumu, lakini sisi kufuzu kama kifo mwanadamu inshallah.
Kama kifo kwa mwanadamu. Lakini si umeangalia Zamalek kaachia hapa.
Zamalek ni Zamalek na sisi ni sisi. Kila mtu anakuwa na mipango yake na plani zake kwenye hizi mechi. Kilichomkuta Real Madrid ndo kitakachomkuta Stellenbosch.
Kilichomkuta Real Madrid ke.
Ndo kitakachomkuta Stellenbosch.
Bwana we.
Madrid jana walifunga hadi uwanja juu.
Kwa mara ya kwanza.
Kumbe hawajui wanamfungia muuni ghetto. Walichokikuta historia.
Kama walikuwa wanamfungia muuni gate.
Wanamfungia muuni ghetto.
Kilichotokea.
Historia tayari hiyo, shughuli shamba tana na mvua mashia wanakula wima.
Kwa wao wamepiga nyumbani na ugenini.
Kote kote ndo kitakachomkuta Stellenbosch. Kitakachomponza atajifanya ujuaji, atajifanya mbishi. Ndio hicho kitakachomponza.
Hicho tu.
Hicho tu ndo kitakachomponza. Ujue kuna form alafu kuna classic. Sisi Simba tuna classic, tayari tuna standard tushaiseti. Hawa wana fomu ya msimu mmoja, ni kama Marumo Gallants. Wamecheza finali, wamecheza nusu finali, wameshuka daraja kwenye ligi yao. Ni kama inavyotokea tu kwa Coastal Union kushiriki mashindano haya, akashindwa kufuzu, kama Azam, inakuwa ni fomu tu ya msimu mmoja.
Fomu tu.
Mimi huwezi ukaniambia hawa kama sijui hata kwenye ligi yao yuko nafasi ya ngapi. Na sidhani kama mwakani atapata nafasi ya kucheza mashindano haya.
Anaweza asicheze.
Labda aliibe ili kombe ashiriki kama bingwa mtetezi.
Lakini kuna watu wanakuambia kwamba Mamelodi alisimamishwa kwenye Nedbank South Africa hiyo. Finali alipigwa goli moja tu akabeba kombe.
Napokuambia Simba anazijua kuzicheza hizi mechi. Alafu sisi ndio dua yetu na shauku yetu siku zote tulikuwa tufike hatua hii. Inshallah taala Mungu atakapojalia tukiwa hai na uzima, sisi finali tutacheza.
Finali mnacheza.
Na finali tukicheza pengine finali kama lisikia kwa Mkapa.
Yaani sasa ndio lazima ije imalizikie kwa Mkapa kabisa.
Sasa ndio yani unamkabidhi fisi bucha yani. Fanya unachotaka.
Bwana wewe.
Finali, yani kama tunamtoa au tunaingia finali, tupigwe 3-0 kule kwao na Mwarabu. Akija hapa atakula miguu ya Suzuki Keri.
Akija hapa nakula
Atakula miguu ya Suzuki Keri kwa vyovyote unavyojua wewe.
Suzuki Keli miguu yake inamuhusu.
Sitairi 4 Suzuki Keri. Kule tufungwe 3-0, hapa akija na kufa 4.
Lakini
Sisi wataalamu wa kucheza hizi hatua. Sio sisi wale wanaume 60,000 mnaenda taifa afu mnashindwa kupata goli moja.
na hao wanaume 60,000 waliokosa goli moja wanasema kwamba katika maombi yao hawatamani muingie fainali.
Hiyo si dua ya kuku empati mwewe. Yaani dua hata juu ya mti hapa haifiki.
Atajua mtu hapo haifiki.
Haifiki. Riziki mwanzo wa chuki siku zote na asidi hakosi sababu. Sasa utatuombea sisi tufike tusifike finali. Wewe unacheza namba ngapi? Au wewe timu yako inashiriki pale?
Yaani ni maombi yao tu.
Sasa Mungu pia anaangalia maombi ya kupokea. Maombi yao kashapokea wakacheza hadi finali. Na sisi tuna maombi yetu. Kwa hiyo Mungu ataangalia maombi gani ya kupokea.
Yaani huyu pia apite naye zaidi.
Yupi sasa maombi yake yakubaliwe kwa wakati huo?
Kwani Mwarabu game kupelekwa Zanzibar, wewe hujashtuka kwamba kwa Mkapa pale ndo kama nyumbani kwenu?
Game kwa kupekwa Zanzibar imetukata, lakini hamna namna. Ujue mfungwa achagui gereza. Game ingekuwa hapa kwa Mkapa. Kwanza zile vibe tu. Ujue wale wachezaji wanapagaa tu. Wanatoka huko wanapotoka wanakuta umati. Yaani toka anapotoka hotelini hadi anafika Taifa, umati anaopishana nao ni jezi nyekundu na nyeupe. Anafika pale nje, foleni ya watu wanaoingia pale, akiingia uwanjani kwenyewe umati umejaa. Wanafungwa na mengi Taifa.
Anachanganyikiwa.
Taifa wanafungwa na wale South Africa mizi hawajazagi viwanja wale. Kwa hiyo akija akiona kitu kama kile ajabu kwao.
No.
Wanafungwa na mengi sasa. Watu wanazomea mwanzo mwisho.
Hiyo kwa kifupi kwamba South Africa kimewakuta cha kuwakuta tayari.
Mimi nikuhakikishie hii mechi tunaimaliza Zanzibar.
Inaishia Zanzibar.
Kabisa kabisa.
Mwarabu umewaona lakini
Maana sisi kodi ya kufika nusu finali tulikuwa hatuna. Kumbe miaka yote tunahangaika kutafuta kodi, lakini Mungu katujalia msimu tumeipata kodi. Pimpin Kamara golini, Elie Mpanzu.
Ndio kodi hiyo.
Ndio kodi hiyo.
Zibaki zingine mbwembwe.
Yaani unaweza kusema kampa ndo kodi. Kamara Mpanzu kampa ndo kodi yenyewe tulikuwa tunaitafuta.
Kamara Mpanzu kampa.
Mpanzu kampa, kampa. Sasa kila tukitia nywele zile ngoma zinakataa, kumbe password sio. Sasa tumeipata kampa, tulivyoiweka kampa timu tunaenda nusu finali.
Inakataa. Bwana.
Kampa inaenda kuingizwa tena Zanzibar finali.
Zanzibar hiyo. Lakini yani hata hakutishi ukiwafikiria wamemtoa Zamalek nyumbani kwake, yani hata utishike.
Kutishika, ujue mechi kabla, sisi tunazungumza kama washabiki. Alafu mpira saa nyingine unakuwa hauna adabu. Unaweza ukaenda na matokeo yako mfukoni, unajikuta unakufa kwa pressure au unakujikuta unaamkia Muhimbili. Sasa kimakaratasi sisi ni wazoefu na tuna advantage. Lakini mpira una mambo ya ajabu sana. Wadigo wenyewe wanasema usinene ukamara, usimalize maneno.
Ndio.
Lakini sisi kwa vile ni Simba yetu lazima tuitambie, tupite. Yaani itokee tu la kutokea tumefungwa bahati mbaya, lakini kwa soka Simba wanacheza mpira bwana.
Ngoma achukue kitambaa.
Ngoma kapteni, Ngoma ndo kapteni sasa. Zile moment, kuna moment tatu alizionyesha pale Taifa. Elie Mpanzu anapiga chuma cha kwanza, anashangilia, akaenda akamshika mkono, akamwambia twende kati, hii kazi bado haijaisha.
Ndio kwanza inaanza.
Ndo kwanza inaanza. Kila Mwarabu alikuwa akianguka chini anamfuata refa. Umeona hizi dakika hizo wanazozipoteza? Simamisha dakika hapa. Aliingia mshabiki uwanjani, masteward akataka kumpiga amtoe, akamwambia tulieni, huyu furaha imemzidi. Na furaha ikipitiliza mtu anaweza kujikuta umefanya kitu ukutarajia. Kwa hiyo akamchukua yule mshabiki akamtoa. Bado alipomtoa nje ya pichi hakumkabidhi kwa masteward, akaenda akambeba akamnyanyua hadi kule kwa mashabiki kule ili awe salama. Maana angemkabidhi tena pale angejikuta anamkia cha ng'ombe polisi.
Ilikuwa lazima.
Alafu kuingia bure pale.
Kutoka pesa.
Kutoka lazima uache 50 30. Na hakuna kibaya alichokifanya, mapenzi tu yamemzidi. Kwa hiyo jamaa kiongozi kapteni anaongea kwanza Kilingala, anaongea Kifaransa, anaongea Kiingereza, anaongea Kiswahili, ana lugha kama 6 7 anaongea.
Ngoma huyo.
Sasa yule ndo kiongozi. Yaani ananikumbusha John Bocco. John Bocco mara ya mwisho alipokuwa kapteni, mpira kurusha kama hajagusa yeye anakwambia lazima ni mpira sijagusa. Kuna clip moja ilikuwa ina mimi sijagusa, sijatoa mimi. Kapteni anatakiwa uwe vile. Kapteni Tshabalala, bonge la kapteni, lakini kapoa. Zile mechi hazimfai.
Lakini kuna watu wanasema kuhusiana na ile jambo la jana lile. Ile B38, umezisikia umeziona?
Nimezisikia. Yaani katika vitu vilivyoongelewa jana, mimi ambacho kimenifurahisha zaidi ni ile Irizar ile, kwa sababu ndio ilikuwa ni dua yangu.
Iliza.
Hadi niliomba uongozi watuwekee ile lipa namba ile, sisi tutume hela tu. Shehe wangu, timu daraja ya Simba, timu nafasi ya 4 Afrika inatembelea mabasi ya Kichina. Kweli? Yaani kamera za mashindano ya CAF, maana CAF inaangaliwa Afrika nzima. Unaangalia pale Simba ndo wanaingia uwanja wa Taifa, wanakuja timu arrival, basi lao Yutong.
Kwa hiyo ulikuwa unaiomba Irizar kitambo.
Ama swala uwanja yangekuja tu. Shehe wangu, ama swala uwanja angekuja tu. Kuna timu hadi leo huko ndo kubwa na za Ulaya wanatumia viwanja vya serikali vya manispaa kina AC Milan. Kuna timu hazina viwanja kabisa, vinatumia viwanja vya halmashauri. Kuna timu ndo zinapanua viwanja sasa. Sio jambo geni. Lakini ile timu, ile standard ya timu inapofikia, kipato huleta majivuno shangu. Aliyosema huu msemo akukosea. Simuona sisi leo tunapiga story mimi na wewe. Mimi kesho kesho kutwa nikijipata, wewe kila ukinipigia simu unakuta simu zako iko busy. Mimi niko zangu Masaki, sikai tena Temeke.
Umehama hiyo.
Yaani mazingira yanapelekea kukubadilisha. Sasa sisi Simba tulikuwa tunaishi tunakariri tu mfumo ule ule. Nafasi ya 4 Afrika, lakini bado tunatembelea Yutong. Yatakiwa tubadilike. Uwanja, swala la uwanja sio swala la kukurupuka tu buba ukaupata uwanja, ni process. Lakini swala la basi katika ile ile mikataba toka mwanzo, wewe toa B1, timu imefika nusu finali, toa B1, weka basi pale wachezaji watambe.
Lakini wanasema
Wewe unakuta eti Pascal Msindo anaweka kishoka hivi anapita na Irizar Azam timu haya.
Haikumbuki hata, yani toka imeumbwa haijacheza hata makundi. Wanatembelea Irizar, sisi tunatembelea King Long, sijui Yutong, sijui nini.
Yutong.
Ah, dharau.
Lakini watu wanasema kwamba zile stori za uwanja zile uongo mtupu. Hamna lolote pale.
Sisi stori zetu uongo. Lakini timu inafanya mazoezi wapi?
Kwenu pale.
Wao wenye stori zao za ukweli. Kaunda kuna nini? Kuna fuga vyura.
Kwamba wao wanafuga.
Wanafuga vyura na sasa hivi wamejeka uzio, wanafyatua matofali. Wamekusanya mchanga wa kutosha, sasa hivi wanauza matofali pale. Papa ukienda pale kelele mwanzo mwisho, wanafyatua tofali, wanauza tofali pale za zege na zilizokuwa na kokoto na za bila kokoto.
Lakini kuna viongozi wa timu za Simba na Yanga pia washai kuwadanganya watu wanavyosema wao kwamba bwana uwanja, yani wanatumia kama sera za kutafutia kula kwao na hawajafanikisha mpaka kesho. Hili linakuwaje, litakuwa kweli?
Ndio maana nakwambia swala la uwanja ni process. Sisi tulichangishwa zile bukubuku, kama unakumbuka. Hawa jamaa wakalanyoa. Zile bukubuku zetu zilitumika kujenga fence.
Ah, fence.
Kwa hiyo mtoto hawezi akazaliwa akakimbia, lazima mtoto kwanza akae, aanze kutambaa, alafu ndo asimame. Akishachanganya kukimbia sasa akamatiki.
Kwa hiyo unataka mkataba ukianza kwanza Irizar ishuke hii hapo. Wap.
Cha kwanza kabisa Irizar. Wewe mchezaji kama Elie Mpanzu sio kupanda basi la Kichina. Sio tunamkosea heshima. Ndio vitu vidogo vidogo kama hivi wale wanashawishika na vitu vidogo kama hivi. Akienda kule timu ya taifa Kongo basi analopanda, akienda wapi? Akija huku mimi napanda Yutong, mimi mchezaji wa kupanda Yutong. Wakija RS Berkane Wydad anaondoka zake. Lakini mchezaji akija akikuta facilities zote kama anavyosema kutakuwa hadi na hospitali na mastudio, mchezaji kuna hostel, kuna kila kitu, majakuzi, manini. Mchezaji gani?
Aondoke kizembe.
Yaani mtu yoyote unayemtaka anakuja.
Lakini Mwarabu, kwenye vilivyozungumzwa jana kuna swali limezungumzwa kwamba mtakuwa mnapewa nafasi ya kuchagua mchezaji mnayemtaka, alafu mnaletewa. Hiyo kipengele kwenye
Aanze na Feitoto kama kweli. Asipepese, yani sisi tunataka aanze na Feitoto.
kuwaonyesha kama kweli.
Sisi si wachezaji tunayemtaka. Mimi hapa nasema Feitoto, hatuna namba 10 sisi. Haya, kama kweli yuko serious. Maana sije kuwa naye anatupigisha sound. Sisi tutatembeza, sije kuwa tutatembeza bakora sasa tutapoelekea.
Jeka sound.
Wasitufanye watoto tushachoka. Mchezaji sisi hapa tunapendekeza Feitoto aje Msimbazi. 10 Feitoto, mbavu moja Kibisawala, mbavu moja Kibu Dennis, tutafutie striker lenye katili pale juu pale namba 9 pale. Namba 8 mwache kama ni Ngoma, Dibra Fernandez Mavambo atakuwa kachachanganya msimu ujao. Ilete Arsenal hilo mtu wa Madrid apati sare taifa.
Wewe.
Hii hapa ilompiga Madrid home and away apati sare taifa.
Hicho kikosi unachokitaja wewe hicho.
Hatari, mtu anatema mate kulia anafikia kushoto.
We, nani wewe?
Sisi Elie Mpanzu Kibisawala.
Hapo chini hapa kuna Fei.
Chini kuna Feitoto namba 10. Yaani Elie Mpanzu kapiga jiwe, kipa kabali katema limerudi inamkuta Feitoto.
Hey.
Ndio mtu anashika kichwa, la haula Mungu aliyekufa Mungu amrehemu, Simba hii hajaiona. Yaani tunapoelekea ili swala la kufika nusu finali itakuwa kama wanavyotuita mwaka robo, itafika stage sasa watakosa hata jina mwaka nusu finali, mwaka finalisti. Yaani kila mwaka unafika finali na ubebi, na ukibeba kombe lenyewe baya, ndio inapoelekea huko.
Wamesema nyie hangaikeni ila ubingwa wa ndani hakuna msimu huu.
Wanacheza kwanza tujue kama wanacheza au hawachezi.
Sasa hiyo utajua baadaye, lakini wao wameshakwambia ubingwa msimu huu wa ndani NBC Premier League kwisha.
Kama hawachezi ina maana mabingwa ni Simba Sports.
Kama wachezi.
Kama hawatocheza mechi yetu, sisi tutapeleka timu uwanjani, tutachukua pointi zetu, tutapewa ubingwa. Kama wanacheza, sisi tunamaliza kwanza kutafuna viporo vyetu vyote, alafu ibaki tofauti ya pointi moja ile ile. Alafu lete pale ipigwe kavu kavu bila gloves. Bila gloves.
Piga kafukafu.
Kavu kavu ya.
Sasa mechi iliyopita
Wewe unavyoona wanabeki ya kumkaba Elie Mpanzu.
wanaye Ibrahim Bacca, Dickson Job wale pale.
Nani? Huku pembeni si anapitia yule, si anaanzia huku pembeni afu ndo anakutana nao.
Huko pembeni Israel Patrick Mwenda.
Ana uwezo yani usipepese zima hata maiki.
Siweze kweli.
Anaweza kweli kumkaba Elie Mpanzu?
Mtihani. Mtihani.
Huku kulia kuna Kibudenga.
Au kukibudenga huko anachukua na Boka.
Boka anaweza kumkaba. Sio ndo yule alomvuta vuta sana wale Kayoko akafunika penalti kama tatu pale.
Ana mweza yule. Sio kweli.
Kayoko akufunika penalti tatu. Hivi Kayoko yuko wapi kwanza? Waje pale.
Sasa
Kama wao wana timu wanajiamini, wana wachezaji wazuri, walete timu kwa Mkapa.
kwa hiyo yani kwa kifupi ni kwamba na ubingwa wa ndani pia mnabeba.
Sisi tunabeba, tubakishi kitu chochote. Mashindano yoyote tutakayoshiriki, hata uanzishe kombe la mbuzi leo, ukaiweka timu ikaitwa Simba, anabeba.
Sasa mechi iliyopita usema kwamba kuna ile figisu ambayo taifa mmekubaliana kufanya. Umeme unakatika, unawasha jeneta, plug mbovu, ukiwasha plug mbovu unaambiwa nyaya zimekatika. Hii ya kesho kutwa hii.
Zanzibar nyumbani unatoa hela mfuko wa shati unaweka mfuko wa suruali.
Ndio mchofanya.
Rais Mwinyi mwanachama Simba Sports.
Yaani mnatoa huku mnaweka huku.
Unatoa hapo, timu ishaenda Zanzibar. Washakabidhiwa uwanja, fanyeni mnayotaka nyinyi ili mradi huyu afe. Anaponaje?
No.
Saa 10 jua la utosi linawaka.
Saa 10 hiyo.
Jua kali. Wazanzibari washazoea kucheza mechi saa 2:15 usiku. Washatoka kuswali Isha. Sasa inapigwa saa 10. Jua la utosi linawaka.
Hili hapa.
Hili hapa jua linawaka. Unaambiwa kipigwe hapo.
Bila gloves.
Kavu kavu. Ukipigwa mchuzi unamwagika. Yaani kikupata uso mchuzi.
Bwana Mwarabu, nataka umalize sasa nikafunge sasa. Wanaokufuatilia sasa.
Sisi tunacho hao mashabiki wa Yanga mimi sina kazi nao.
Mashabiki wa Yanga na Simba.
Au kwanza haya mashabiki wa Yanga, mimi sijakupa kisa kimoja. Mimi niliwahi kukosa mke kwa sababu ya haya mambo ya Yanga Yanga. Mimi hapa mimi nilienda kuposa bwana, kumbe yule baba mkwe Yanga Gongoazi.
Ilikuwaje kwani?
Sasa mambo ya ndoa, mambo ya mpira na mambo ya kijamii wapi na wapi.
Kwani ilikuwaje mpaka baba mkwe akajua kama wewe?
Status Simba Sports. Simba Sports ndio kile ninachokuambia, kipato leta majivuno. Unaweka ma status, ujue sisi tunapopeleka posa haujibiwi pale pale. Kwanza unafuatiliwa, unachunguzwa huku na huku, unauliziwa tabia zako, huyu mtu ana swali, ana kazi gani. Hasa katika kuja kufuatilia bwana, anapata majibu bwana, mtoto hataki kuolewa, anasoma. Mtoto anasoma na kati yeye mwenyewe ndo kanielekeza bwana, 1 2 3, kama unataka fanya 1 2 3 nyumbani pale mzee yule.
Nyumbani pale
Kumbe yule mtoto anakuja kuniambia bwana, kilichokuponza status zako wewe Simba na mzee Yanga, mtakuja kukerana, mtakuja kukoseana adabu.
unaposti posti
Nikamwambia da, kisa hicho tu, usingeniambia hata ningeji pretend kwanza nikuoe.
ungebana bana.
Ningevaa hata siku ile ya kuleta posa au mahari, ningewaambia hata mshenga vaa jezi ya Yanga bwana, huyu mtu anakuja kuoa Yanga mwenzio. Wakaninyima mke kwa sababu mimi siwapendi watu wa Yanga.
Kisa ulikosa mke.
Mimi niwekee nyoka na Yanga, naanza kumsaidia nyoka kwanza aondoke, alafu Yanga atajijua mwenyewe.
Mwarabu, wewe iweke sawa kwamba wewe nyoka na Yanga.
Mimi namsaidia nyoka kwanza akimbia, sijakauliwa.
Alafu ndo baadaye unakuja kuangalia.
Asimwangalie hata Yanga kama kang'atwa atajijua mwenyewe.
No. Asi.
Watu wa Yanga hawa wana chuki mbaya sana, wanaomba.
Zungumza na wana Simba sasa.
Wana Simba, hii haijaisha na haishii hapa. Kwa Mkapa tunamleta mwari. Wao walifika finali, sisi tunamleta mwari.
Bwana Mwarabu amesema kwamba kwa Mkapa kama kutoka umefunguliwa, si ndio?
Alafu sio kama kumefunguliwa bwana, ule uwanja si umefungwa, sisi wenyewe tumeufunga. Kwani kuna taarifa ya CAF wamefunga uwanja? Si serikali wameifunga. Sasa serikali kwa akili yako wewe, finali inaanza kuchezwa Arabuni na kuja kumalizia kwa Mkapa, itaenda Zanzibar.
Mbona umepeleka Warabuni tena?
Finali itaanzia Arabuni, finali itaanza, sisi tutaanza kucheza Arabuni away, alafu shughuli inakuja kumalizia hapa.
Away.
Serikali wewe kama hapo ndo rais wa nchi, vaa wewe viatu vya Mama Samia. Wewe ndo na uyanga Yanga wako, vaa viatu vya rais wa nchi. Finali inakuja kuchezwa hapo, utaipeleka Zanzibar
Na iweka kwa Mkapa hiyo.
hapo hapo. Tena mchana kweupe mbuzi anakula majani.
Wewe.
Yaani kuanzia ile mechi inaisha saa 12, kesho kutwa rais anatangaza kesho hakuna kazi.
Watu waondoke wakastarehe.
Wanashangweka tu. Na wale wako vaa jezi ya njano au kijani. Yaani hiyo holiday wewe unavaa nguo nyekundu au nyeupe unasherehekea tu mwanzo mwisho.
Ili uhusike na sikukuu.
Ili sikukuu ikuhusu, vaa jezi nyekundu na nyeupe.
Basi.
Tembea mitaani, tamba unavovimba.
Ila ukivaa kijani na njano
Loka hapo ndani mapema tu. Si unaonekana kama muasi, unakuja unataka kuja kuvuruga amani ya nchi.
unafungwa. Unasaliti nchi.
Unakuja kuvuruga amani ya nchi, nchi imetulia, watu wana mambo yao, unakuja tena kuleta. Usichanganye mafaili. Hiyo siku itakuwa ni siku ya mnyama, ni siku ya kutamba. Tamba unavyoweza, yani zile fujo zisizoumiza. Msafara unaanza pale Taifa pale, unaenda pale mpaka Jangwani pale, inapigwa ile ngoma pale. Yani zile matarumbeta, mavuvuzela, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao, inapigwa pale mpaka Bagamoyo, mtu asikii kiu wala njaa.
Mnakaa kama masaa 6 pale. Bwana Mwarabu kama
Hapo sio kamba hiyo, hiyo ni live. Maana yari inashinda utumwe mpaka Bagamoyo inapigwa sebene mwanzo mwisho.
hiyo sio kamba. Mnatembea kwa mguu.
Sasa tuchukue gari
Watu wasilione kombe.
tuchukue gari tuwahi kufika watu wasituone. Kila sehemu kwa uzuri wa ile safari haichoshi kwamba kila sehemu kuna tawi la Simba Sports, kila kituo watu wanatulia pale kwanza.
Na kawaza kituo afu mnaendelea.
Wanapongeza. Wanaendelea.
Bwana Mwarabu yeye kamaliza hivyo. Mimi Mwarabu mimi nitaenda Zanzibar nikashuhudie.
Mimi nilikuwa natamani kwenda Zanzibar, sema kazi zangu zinanibana. Na sio yani hatuwezi kwenda wote. Kwanza ule uwanja ni watu 15,000. Lakini watakaoenda kule watatuwakilisha. Sisi tutaiangalia Simba Sports kwenye TV. Alafu akija tutawapokea. Alafu ikipatikana fursa tena ne inshallah wakati mwingine kama ni Sauzi tutakwenda, kama ni hapa, lakini Mungu tu atupe umri. Atupe umri, atupe pumzi na uzima. Ujue adui yako siku zote muombea ishi sana ili aone mafanikio yako.
Kwa kina nani naombea waishi sana?
Sio wao si hao utopolo hao wagongoazi nyuma mwiko.
Waishi sana.
Waishi sana ili waone mafanikio yetu. Sasa kesho tunairiza. Wao wana gari gani?
Na watanua.
Wanatata.
Mmeanzisha?
Wewe usibebeshe maneno, wao wanatata. Sisi tukiwa na Irizar, wao wanatata. Ardhi na mbingu. Sisi tukiwa na uwanja, wao bado wana kodi ya Vikitauni pale wanafuga vyura. Sisi kila kitu wa kwanza tunaanzisha bwana. Sisi kila kitu wa kwanza tunaanzisha.
Kama ulivyomsikia Mwarabu anasema kwamba wao kila kitu wanaanzisha, na kamaliza hivyo ya kwamba yeye anaweza asipate nafasi ya kwenda Zanzibar, lakini ataisubiri timu aipokee, na kikubwa kwake kikombe kiletwe Benjamin Mkapa pale, kibaki hapa hapa, si ndio?
Hapa hapa kwa Mkapa.